Moja kwa moja kutoka Mbezi yaliyoko makao makuu ya Fahamu Zaidi Channel mpaka sayansi ilipo ndaki ya sayansi na tehama ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hapa niko moja kwa moja C01. Ukiona C01 basi ujue ni ofisi ya DARUSO, serikali ya wanafunzi hapa kwa ICT. Punde nitakuwa na Kabonge, yeye ni mbunge wa wanafunzi wa mwaka wa kwanza akiwa katoka katika mkiki mkiki na upinzani mkubwa katika nafasi ya ukatibu. Yeye amepata nafasi ya kuteuliwa sasa kama mteule katika nafasi hiyo ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Tutaungana naye katika kupita moja na mbili katika ahadi zake zote alizoziahidi, mikakati yote aliyoipanga na changamoto ambazo alikutana nazo katika kampeni, kipindi hiki cha kampeni na uchaguzi mkuu wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Langu jina ni Victor Ford Mwakabungu. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, upande wangu wa kushoto sasa nimekutana na Kabonge. Mheshimiwa Kabonge, mambo vipi?
Safi brother.
Karibu sana ndani ya Fahamu Zaidi Channel. Watazamaji wote wa Fahamu Zaidi Channel ndani ya Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla wamevutiwa sana na ujio wako nyumbani. Karibu sana.
Asante sana brother.
Ndio Kabonge, tuko kwenye siasa za DARUSO sasa hivi, kwenye kampeni tayari tumeshamaliza, na wewe umepata bahati ya sasa wewe ni mteule kwa sasa hivi au tunahitaji?
Kwa kweli kwa sasa hivi mimi ni mteule kama katiba ambavyo imejifafanua yenyewe kwamba yule ambaye atashindwa kwenye nafasi yake kutakuwa na ushindani mkubwa, basi yule mmoja ambaye atashindwa basi atafanikiwa kuwa mbunge wa mwaka wa kwanza wale ambao wanakuja. So mimi ni mteule mpaka sasa hivi na nafurahia kuwa mbunge, maana naamini ningekosa kabisa, ningeshindwa vile vitu ambavyo nilijiandaa kwa ajili ya kuwatumikia ndugu zangu wana ICT, naamini ningekosa sehemu ya kuvisemea, ila naamini sehemu nilipo ni sahihi pia kwa mimi kufanya kazi na kuwatumikia jamii kubwa ya wana ICT.
Ndio, serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa kwa ICT ni serikali ambayo inajumuisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili mpaka wanafunzi wale ambao wanafika mwaka wa tano. Changamoto katika kipindi hiki cha kampeni yawezekana ikawa ni kubwa au ndogo kwa upande wako wewe, hatulijui hilo. Mtazamaji kwanza anataka kufahamu ni kitu gani ambacho kilikusukuma wewe kwenda kuchukua fomu sasa na kugombea nafasi katika serikali ya wanafunzi DARUSO?
Asante sana mheshimiwa mtangazaji. Cha kwanza mimi nilichukua fomu, tena so fomu nilichukua fomu kama hujui, mimi nilichukua fomu ya uwenyekiti ndugu yangu. Nilichukua fomu ya uwenyekiti, na moja ya kitu ambacho kilinisukuma mimi kuchukua fomu ya uwenyekiti, cha kwanza ni kutimiza ile kwenye katiba wametuambia tuna haki yetu sisi kama wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kila mwanadaruso ana haki yake ya kugombea nafasi yote ya uongozi. So nilikuwa natimiza kwanza ahadi ya kikatiba. Alafu pili, mimi pia kama kijana ambaye nategemea siku moja nitaongoza jamii yangu sehemu fulani na ninakuwa, ilikuwa ni sehemu yangu sahihi mimi ya kuendelea kujifunza. Unajua ukishakuwa sehemu kama hizi uongozi wa wanafunzi unaendelea kujifunza baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia siku nyingine jamii ikukuhitaji. So katika uchaguzi huu mimi nimepitia changamoto nyingi na ambazo yani vitu vingi nimejifunza na naamini vitanijenga zaidi, kwa sababu toka nilivyoanza mchakato wa kuchukua fomu nilichukua ya uwenyekiti. So yalivyotoka majina shortlisted hatukujua nafasi gani tutaenda. So na ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi sijai kuingia darasa, sijai kuwa siala wa darasani wala sijai, nilikuwa tu mwanadaruso wa kawaida, mkeleketwa na mfuatiliaji wa siasa za DARUSO. So nilivyoona uchaguzi na mwaka jana niliukosa, nikaona ni nafasi yangu mimi ya kuitumia hii nafasi ya kugombea. Nikachukua uwenyekiti. Baada ya uwenyekiti majina yalivyotoka shortlisted, siku inayofuatia tukaenda interview. Interview ikaenda vizuri na naamini ilienda vizuri, ndio maana hawakunitoa, sababu kuna interview kuna watu walitoka, nikakuta jina langu limeweka kwenye ukatibu, mimi na ndugu yangu Machuche pamoja na baadhi madamu wawili wakiwa kwenye nafasi ya uwenyekiti. So nikafurahia nafasi hiyo pia.
Tuweke nukta kidogo hapo. Mtazamaji pengine anaweza akawa akashtuka kwamba kumbe mheshimiwa hapa ulichukua fomu ya kugombea wenyekiti pale DARUSO, lakini ya Mungu mengi bwana, wakakuweka kwenye nafasi ya ukatibu. Unadhani nini hasa ambacho waliangalia kwako cha utofauti kukuweka kwenye ukatibu na sio pale kuwa mgombea mwenyekiti?
Cha kwanza mimi pia, sababu ndio maana nimesema sisi ni vijana, tunajifunza taratibu na miiko mbalimbali ya kuongoza kwenye nafasi yoyote ambayo utapewa. So nafasi ya kwanza ya uwenyekiti, mimi kama nilivyokuambia, mimi sijai hata kuwa siala wala nini. Na kama unavyojua nafasi ya uwenyekiti wa college ni nafasi kubwa, inahitaji kidogo uzoefu. Na katika wale wote ambao mimi nilikuwa nagombea nao, wengi walikuwa ni wazoefu, wengi walikuwa wameshaingia kwenye system, wengine walikuwa wabunge, mwingine madam mwingine ambaye aligombea uwenyekiti kama unavyojua alikuwa ni waziri wa DARUSO nzima, waziri wa mawasiliano. So walikuwa na uzoefu fulani, na ukilinganisha na mimi ambaye nilikuwa tu sijai hata kuwa siara, although still nilikuwa kiongozi wa baadhi ya organization ambazo ziko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama jumuiya ya kupinga rushwa pamoja na kamati tendaji ya Red Cross, nilikuwepo kule. Although sasa hiyo mojawapo kuna mwenyekiti alivyonitoa, nilijua ni kwa sababu ya uzoefu. Hivi vitu unajua, ukiwa mwenyekiti wa college inahitaji kuna vitu inabidi uwe tayari umeshaingia kwenye system na vijua. So nilivyokuwa kwa nafasi ya ukatibu nikashukuru pia, sababu ni nafasi kubwa. Katibu ni nafasi kubwa, anafanya kazi pamoja na mwenyekiti. So ni sehemu hiyo hiyo ya kufanya kazi, majukumu ni yale yale, sema ni title tu imebadilika. So nilishukuru sana pia.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, mwili wake ukiuona na madini ambayo anayatoa pengine yangetosha kuijenga Tanzania ikafanana na Marekani ya sasa. Huyu ni Kabonge, kwa sasa yeye ni mbunge wa wanafunzi wa mwaka wa kwanza mteule aliyokuwa mgombea wa nafasi ya ukatibu katika serikali ya wanafunzi hapa Ndaki ya Sayansi na Teknolojia iliyopo Sayansi Kijitonyama. Amesema walichokiona kwake waliona zaidi kwamba yeye anafaa zaidi kwenye nafasi ya ukatibu na sio wenyekiti kama yeye mwenyewe alivyosema. Sasa tuendelee na ule mchakato pale baada ya kutoka kwenye majina sasa ndio yameshatoka kwenye shortlisted kama ulivyosema. Nini kikaendelea pale?
Baada ya majina kutoka kwenye shortlisted, kwanza nimeona ile shortlisted nilifurahi pia. Baada ya kuiona ile shortlisted, siku inayofuatia ilikuwa siku ya kuja kwenye interview. Na kama unavyojua siku ya kuja interview nilitafuta kasuti kangu ambako kidogo kanaweza kakanifanya kidogo nipendeze. Kwa kweli nilipendeza sana siku hiyo, nikaja. Na kama nilivyofika hapa walianza, mimi jina langu lilikuwa la mwisho. Mimi nilikuwa kati ya wagombea wote. Mimi nilikuwa mgombea wa mwisho kuingia kwenye interview, nilikuwa mtu wa mwisho kufanyiwa interview. Kwa hiyo walianza wa kwanza, wa pili, tulianza asubuhi, tulikuja kutamatisha mida ya kuelekea kama saa 10 hivi tulitamatisha, na mimi ndo nilikuwa wa mwisho pale. Kuna namna ilibidi nianze kama kati ya wale watatu wa mwishoni nianze, niliitwa nikafika mlangoni, wakanambia hebu ngoja subiri kwanza tuanze na hawa. Nikajua yawezekana kuna kitu stili bado, ngoja niendelee kujiandaa na kujisukasuka.
Haleluya, upako upako.
Kwa kweli nikaendelea kukaa hapa nje, nikaendelea kujiandaandaa. Baada ya kumaliza wale wote kumalizika, nikawa wa mwisho, nikaingia pale. Baada ya kuingia mchakato, walianza kuuliza maswali kama unavyojua, maswali nilijibu vizuri na naamini nilijibu vizuri sana, ndio maana wakavutiwa na kuendelea kuniweka nafasi ya ukatibu.
Hebu tupe siri huko ya ndani, vya ndani vilivyokuwa vinaendelea kwenye interview sisi hatuvijui. Za chini chini, maswali gani ambayo unakumbuka swali lililokuwa na tashtiti kuliko maswali yote ulioulizwa pale ndani kwenye screen?
Ujue maswali yaliyokuwa ya tashtiti, yani maswali ambayo yalinipa changamoto kidogo. Kuna maswali ilibidi ya kukalili majina ya watu kutoka department nzima, yani college nzima ya ICT, wale wakuu wakuu wa department pamoja na baadhi ya viongozi ilibidi kukalili majina. Kama unavyojua ndugu yangu, kuna majina mengine ni magumu kidogo kuyataja. So moja ya maswali ambayo yalinitoa kidogo kwenye mchezo, kama unavyojua mimi ni mwanafunzi wa kawaida na ni mfuatiliaji wa siasa za DARUSO wa kawaida. So ilikuwa ni vigumu kujua kila mwalimu jina lake anaitwa nani. So walivyoniuliza swali kama kwa kweli hilo lilinipa changamoto, although wale majina ya wakuu moja kwa moja wale nilikuwa nawafahamu, lakini mtu anakuambia taja majina matatu ya mtu fulani, unajiuliza ndugu yangu mimi namjulia wapi huyo? Lakini kizuri naamini baada ya ule mchakato ilipita, ndio maana jina langu likawekwa kwenye ukatibu, waliona kitu kimo ndani yangu.
Sawa, huyo ni Kabonge, mkereketo wa siasa za DARUSO, ambaye kwa sasa tuko na mheshimiwa mteule. Soon as possible ataenda kuapishwa pale katika bungeni hapo rais atakapofungua bunge la mwaka 2022 kwenda 2023. Mambo yaliyoendelea kwenye kampeni mimi na wewe hatuyajui. Pengine wanafunzi wako ICT mnatutazama moja kwa moja sasa hivi, wanafunzi wa ndaki ya sayansi na teknolojia na Watanzania kwa ujumla mnatutazama, mnatamani kujua kutoka kwa Kabonge ni nini ambacho kiliendelea kwenye kampeni. Sasa majina yametoka, Kabonge umepitishwa kuwa mgombea nafasi ya ukatibu. Harakati za kampeni zilikuwaje?
Kwanza kabisa nilifurahi.
Na kufurahi huko, ujue kufurahi kuna kuwa na mawili, unafurahi lakini moyoni unakuwa na akilini pia unakuwa unafikiria na undaje, ninapitaje kwenye hizi kampeni, kwa sababu watu wengi baada ya kuona lile majina, afu yalikuwepo majina mawili, mimi na ndugu yangu Machuche, na yule mgombea mwenzangu alikuwa ashakuaga mbunge wa Daruso, muona alikuwa ni mtu fulani tayari ashaingia kwenye system, so watu wengi wanamjua. So kila mtu nilikuwa nikimwambia bana, mimi nimepangiwa ukatibu bana, ndugu yangu, unagombea na nani? Na Machuche. Watu wengi wanasema ah, ndugu yangu mlima unao mrefu, we haujawahi kuwa hata siala, mwenzako ni alikuwa mbunge anajuana na watu, unahisi itakuwaje? So mimi nilichukulia, watu wengi walikuwa wakiniambia, nilichukulia as hiyo spirit kwangu ya kutafuta namna ambavyo naweza nikawin kiti kile. Umeona? So yale maneno ya watu wengi nilikuwa nikiwaambia, alafu wananiambia yule mtu ana watu nini. Niliona haya, ngoja yasinikatishe tamaa. Iwe ni spirit kwangu ya kutengeneza namna ambavyo naweza nikawapata watu. So watu ni wengi ambao nilipita nikawaambia, wengi walikuwa, lakini baadhi unajua marafiki wa karibu wakaniambia still tuna chance ya kuwin, haijalishi alikuwepo kwenye system, alikuwepo kwenye nini, lakini we need, and tunabidi tuonyeshe impact fulani kwamba yani hata kama mtu unagombea lakini kuna kitu lazima uonyeshe. So kwangu mimi nilichukulia ikawa kama funzo na nilianza kampeni zangu, yani na kampeni zangu mimi nilianza zilikuwa kampeni zangu za kuwafikia watu zaidi. Niliona mimi kupita labda madarasani halafu nisimame tu sehemu niseme jamani mimi nagombea hivi na hivi, watu wengi wanaweza wasikuzingatie sana, kwa sababu mtu tayari mwenzangu alikuwa kwenye system, so anajuana, amewafikia watu wengi zaidi. Mimi nilikuwa ni mwanafunzi wa kawaida, mimi kwa nimewafikia kiurafiki zaidi. Tena mimi watu ambao wanaweza kama nimewafikia ni wale ambao nasoma nao course. Kuna mtu wa mwaka wa kwanza, mwaka wa tatu, wa mwaka wa nne sijamfikia. So huyu mtu kumfikia na anielewe, inabidi nimfikie mmoja mmoja, na ndo ilikuwa moja ya kitu ambacho naamini kimenifikisha mimi mpaka hapa, kwa sababu nafasi tu niliyopata asingepata mtu ambaye hajashindana kweli kweli. Nimepata hii nafasi kwa sababu nimeshindana kweli kweli na nimeonyesha ushindani, na naamini ndugu yangu ambao nimegombea naye kuna kitu ameona kwamba kweli kuna na yani hii nafasi kweli ilikuwa na changamoto na ilikuwa na ushindani mkubwa. So niliofikia watu mmoja mmoja, nilikiwa nikiwaeleza kwa nini nataka kugombea nafasi hii, kila mtu, yani wengi sana, na nimepata marafiki wengi na nashukuru hiyo imenifungulia marafiki wengi zaidi. Sasa hivi mimi nikikutana nakutana na watu wengi, yani tofauti na mara ya kwanza kabla sijagombea nafasi hii. Sasa hivi nashukuru sana kwa nafasi hii na ninafurahia sana, nafurahia sana ndugu yangu.
Mtazamaji, tukiwa tunapewa nguvu na fimbo ya mnyonge Carpenter Specialist pamoja na Viso. Haya ni mafuta ya alizeti ambayo yanapatikana moja kwa moja popote pale ulipo ndani ya Tanzania, jiji la Dar es Salaam. Tunaendelea na Mheshimiwa Kabonge hapa Science. Ameshatueleza kampeni zilikuwaje. Turudi sasa baada ya matokeo kutoka. Matokeo yalivyotoka kwa namna yoyote ile, uliyapokeaje? Kuna changamoto yoyote mpya ambayo yalikupa?
Kwanza kabla ya kufika kwenye matokeo, kwanza siku yenyewe tu ya uchaguzi. Siku ya uchaguzi ndugu yangu nilikuwepo na mtihani. Tena mtihani ambao nilikuwepo nao ilikuwa mtihani wa hesabu kidogo. Umeona, na mimi mtihani ule haulikuwa haufanyiki hapa Ndakini. Ulikuwa unafanyikia kule ndaki ya uhandisi kule COET ambayo iko main campus. So ilikuwa ilitakiwa mimi nitoke hapa lakini kwenda kufanya mtihani kule, na kama unavyojua mimi watu ambao nasoma nao ndo wapiga kura wangu. So ilikuwa tunatoka hapa tunaenda kufanya mtihani kule, na ilikuwa ni vigumu sana mtu utoke kwenye mtihani halafu umlete huku. So lakini naamini watu wangu kwa sababu walikuwa wananipenda na honestly speaking mimi ni acknowledge upendo wao tu, wananipenda sana. Na ndio maana, yes, na ndio maana yani sitamani sana, yani natamani sana wajue kwamba mimi nawapenda sana kwa sababu walionyesha upendo mkubwa sana.
Wanakutazama pale.
Walitoka kwenye mtihani ambao wananipenda zaidi na wanajua kabisa Kabonge amechukua nafasi hii na anaweza, wakaja kunipigia kula. So mimi tu kwenye mtihani, unajua ndugu yangu upo kwenye mtihani lakini unawaza huko kula zinaendelea, sijui watu watakuwa wanaenda kupiga kula au ni nini. Kwa hiyo inakuwa ka stress fulani. Lakini baada ya hapo nilirudi, baada ya kufanya mtihani nilirudi hapa baada ya Process ya uchaguzi inaendelea na watu wanapiga kula. So baada ya hapo nilihakikisha yule msimamizi wangu anaenda pale ili wakati wa kupiga wa kuhesabu kula anakuwepo. So alienda pale ndugu yangu, na watu wengi ambao nilikuwa nikikutana nao wananiambia, tunasalimia, ananiambia ndugu yangu wewe tuko pamoja, kama unavyojua wajumbe tuko pamoja. Nikasema sawa sawa, kwa sababu naamini ndugu zangu wananipenda na naamini wanatambua nini ambacho naweza nikakifanya. So nilikuwa nashukuru sana. So matokeo yalivyotoka,
Yeah, uliyapokeaje?
matokeo nilianza kwanza kuwasikia kwa yule msimamizi wangu. Baada ya kutoka nani walivyoandika tayari, akanambia ndugu yangu tumepoteza. Nilikuwepo nimelala hostel, mimi nakaa hostel za Magufuli kule. Kwa kweli ni mara ya kwanza nilikuwa nalala alafu usingizi hauji. Lakini baada ile kunambia tumepoteza, nilisikia ile natamani nirudi tena kulala. Natamani kurudi tena kulala. Nikawa sina stress. Watu ambao tulikuwa tumekaa, yani nilikuwa nina stress. Watu ambao nilikuwa nimekaa nao mazingira ya pale room, wengi walijua kuna kitu hapa hakiko sawa. Lakini nikakaa nikaendelea nikasubiria itangazwe. Nikamuuliza kwanza nimepoteza kura ngapi? Akaniambia kura 7. Ambia kura 7 kwa sababu ndugu yangu najua ilikuwa na ushindani mkubwa sana. Kura 7 naamini Mungu kafanya, kwa sababu kuna mtu kapoteza kwa kula yani zaidi ya asilimia nyingi sana, asilimia 30 mtu kapoteza. Mimi kura 7 naamini Mungu amesimama na mimi. Yani si akili zangu, si uweza wangu, na imani tu ni Mungu ambaye katenda hivi vyote. So nikashukuru sana, nikamshukuru sana Mungu kwa hii nafasi ambayo nimepewa, kwa hii nafasi ya kupata kula, ya kuzidiwa kula 7 tu. Nikasubiria matokeo yatoke official, na matokeo yalivyotoka official nikaona pale nimeandikwa best runner. Na mimi kwa sababu nilikuwa najua katiba inasemaje kwamba yule best runner ambao kwetu waliandika best runner lakini inaitwa best loser, inabidi yule anakuwa mbunge wa mwaka wa kwanza unaokuja. So nilishukuru sana kwa sababu ujue mimi kupewa nafasi hiyo yani ni favor of God, yani ni kitu fulani ambacho ni upendeleo fulani hivi wa Mungu, lakini japo kuna kitu kilionekana kwangu, naamini pia Mungu alichangia zaidi zaidi. So matokeo haya baada ya yalinivunja, lakini baada ya kusikia nafasi nimepewa, nilimshukuru tu Mungu, nikamshukuru zaidi na nikaamini nafasi ipo. Nikashangilia kwa sababu nafasi imepatikana ya kuwa mbunge, na kama unavyojua sijawahi kuwa kiongozi. So niliamini ni nafasi yangu ya kufanya kazi na kuonyesha kwa watu nini ninacho.
Amina, ashukuriwe Mungu wa mbinguni aliyokupa wewe kibali hicho cha kuwa mheshimiwa kwa sasa. Watazamaji wa Fahamu Zaidi Channel wanaokutazama sasa hivi, wanafunzi ambao walikupigia kura, kura zao wananiambia mimi kwamba ni deni kubwa sana kwako. Pengine wanataka wasikie sasa kupitia Fahamu Zaidi Channel ni vitu gani ambavyo umejipanga kuwafanyia na unaahidi kuvitekeleza huku hakimu wako akiwa Fahamu Zaidi Channel.
Kweli, cha kwanza kabisa mimi nafasi yangu niliyopewa ni nafasi ya kuwa mbunge wa mwaka wa kwanza ambao wanakuja. Na kama unavyojua kwenye college, yani college zote ambazo zipo, college na shule zote, shule kuu zote ambazo ziko chuo kikuu cha Dar es Salaam, mwaka wa kwanza ni mwaka ambao wanakuaga ni watu wengi sana. So mimi nafasi yangu kupewa hii ya kuwatumikia wale ndugu zangu, naamini ni nafasi kubwa, kwa sababu nakuja kuitumikia jamii kubwa ambayo inatoka huko, hawakijui vizuri chuo kikuu cha Dar es Salaam, hawajui vizuri college ya ICT. So wenyewe wanapofika hapa wanahitaji mtu makini na mtu sahihi wa kuwaelekeza na mtu ambaye wanaweza wakapata matumaini yao. Ujue ukienda ugenini, mtu ambaye anakupa matumaini ni yule mtu wa kwanza kukupokea. So naamini yawezekana wana ndugu wengine hawatakuwa hawana ndugu, lakini naamini ndugu yao wa kwanza ambao watakuwa wamemjua na hawatojutia kumfahamu ni mimi Kabonge, kwa sababu naamini itakuwa ni wakati wangu mimi sahihi wa kuwatumikia na wa kuwaelekeza njia sahihi na vitu ambavyo wao kama wanafunzi ambao wamechaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam wanatakiwa kuvifuata. So naamini mimi kuwatumikia zaidi ya zaidi. Na katika vile vitu ambavyo mimi niliviahidi, mfano kuna masuala ya cafeteria, hali za cafeteria, kuna masuala ya wifi, kuna masuala mbalimbali ambayo niliahidi, kwa sababu mimi sipo kwenye ile nafasi na ila nipo kwenye nafasi ya ushauri. Kama unavyojua nikishakuwa mbunge mimi nitakuwa moja mtu ambaye nauliza maswali moja kwa moja kwa wao mwenyekiti na katibu wa college, pamoja na kuraise changamoto mbalimbali ambazo zipo kwa wanafunzi. So nitakuwa ni mtu wa karibu sana na katibu pamoja na mwenyekiti. So naamini kwa sababu vikao pia tutakuwa tunakaa wote, zile ajenda zangu mimi ambazo nilikuwepo nazo na waahidi tu nitazifikisha.
Nitazifikisha sehemu.
Ambazo ni zipi?
Moja ya ajenda, cha kwanza mimi nishakwambia kwenye masuala ya cafeteria, nimeshakwambia hali yetu ya cafeteria unavyojua ni mbaya sana. So Kuna masuala ya elimu, kuna masuala ya changamoto za PT, wanafunzi tunapata PT lakini PT unakuta mwanafunzi ni mbali, vitu ambavyo anaenda kuvipata kule kwenye PT, yani mtu anasoma IT au mtu anasoma computer science lakini yani title yake tu ambayo anayo anaenda kufanya PT sehemu, anaishia kuprint, anaishia kufanya nini?
Mbali na cafeteria?
Ni vitu ambavyo niliahidi moja ya kuvitimiza kwa kufanya mawasiliano ya ukaribu kati ya PT coordinator wa hapa aweze kuhakikisha kwamba maeneo ambayo wanafunzi wanapata PT basi wanafundishwa kile kitu ambacho wanakisoma huku.
Safi sana.
Yes.
Sawa. Kwa kumalizia, watazamaji wote ambao wanakutazama sasa pengine tayari mioyo yao ina matumaini. Mimi sina swali lingine zaidi ya kutaka tu unithibitishie, ni kweli haya yote ambayo unayaahidi hapa yanaenda kutimizwa?
Ndugu mtangazaji na pamoja na watu wote ambao wananitazama, wengine ni jamii yangu ya ICT, ndugu zangu wa ICT, wengine pia ni kutoka ndaki na shule mbalimbali. Naamini mimi kwanza nitakuwa ni mbunge. Ni kwanza kwa nafasi tu nikishaingia bungeni nje na kuwa naisemea kwa ICT pamoja na wanafunzi wangu mwaka wa kwanza, lakini kuna changamoto ambazo zinatuhusu wote. So kuna mijadala ambayo itabidi tu raise hoja mbalimbali ambazo zinaweza kutujenga. So naamini ni wakati wangu sahihi nitaraise hoja zote ambazo zina maslahi kwa wanafunzi wote wa ICT, na naamini nitazisemea ili ziweze kupata ufumbuzi. Umeona? So nawaahidi sana kutumikia na naahidi kutimiza yale yote ambayo nimeyaongea na yale yote ambayo niliwaahidi, basi kwa kushirikiana na viongozi wenzangu ambao wamepita na tumepewa mamlaka hii ya kuliongoza hili gurudumu mpaka pale ambapo tutapokewa na watu wengine, basi naamini tutawatumikia kwa moyo wote. Na kitu tu ambacho mimi napenda niwaombe ndugu zangu wasiache kutushauri. Unajua Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina watu ambao tunasema yani ni watu ambao kuna ma intellectual wengi. Umeona, sisi ni viongozi lakini sio kwamba tunajua zaidi yao, sio. Kuna watu ambao wanajua zaidi. Na kama kuna watu ambao wanajua zaidi, basi naamini iwe yani uongozi wetu sisi uwe uongozi wa kushauriana. Kama uongozi wa kushauriana, basi tunaamini kwao kuna vitu vingi, kwa sababu kuna watu wanajua zaidi, naamini kwao kuna vitu vingi. So wasisite kutuambia, wasisite kutoa ushauri, wasisite kusema lolote ambalo wanaliona kuhusu uongozi wao, na sisi tupo wazi na tupo wazi, tutawasikiliza na naamini uongozi wetu utakuwa uongozi mzuri na tunawapenda sana.
Huyo alikuwa ni Kabonge mteule, mbunge wa wanafunzi wa mwaka wa kwanza kutoka ndaki ya sayansi na tehama hapa jijini Dar es Salaam, kilipo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Jina langu ni Victor Ford Mwakabongo, nikusihi salia nasi kwani mazuri bado yanaendelea wakati tuko katika kipindi hiki cha kampeni na uchaguzi mkuu wa Daruso. Punde tutakuwa na uchaguzi wa rais. Tayari tunaambiwa kwamba wabunge wote, wagombea wote katika nafasi ya urais wapo kwa ajili ya screening, Waswahili wanasema interview. Kwa hiyo tutawatafuta popote pale walipo ili wapate kutuambia ni nini ambacho kinaendelea na wanadi sera zao kupitia Fahamu Zaidi Channel. Kwako mtazamaji, kwako Kabonge, wito wako kwa Watanzania wote sasa hivi tunaelekea sasa uchaguzi mkuu wa rais na makamu wa urais, wito wako ni nini hasa?
Mimi cha kwanza tu ndugu zangu, kwanza niwaalike siku ya kesho, ndio tumeambiwa ndio itakuwa siku ya kuanza ufunguzi wa kampeni. So wote tutokee Nkrumah pale, tukasikilize hawa wagombea wana nini, kwa sababu tukiwasikiliza kwanza wao tutajua nani ana mwelekeo mzuri na Daruso yetu atatufikisha sehemu salama. So tujitokeze siku ya kesho. Nje tuna kujitokeza siku ya kesho, basi tujitokeze kupiga kura, kwa sababu watu wengi huwa wanajitokeza wanaonekana, lakini siku ya kupiga kura hawaonekani. So mimi nitoe wito tu ndugu zangu, mjitokeze sana kupiga kura. Tupige kura kwa sababu hii ni haki yetu ya kikatiba kabisa, imeorodheshwa kwamba tuna haki ya kupiga kura na kumpigia mtu ambaye tunamtaka sisi ili aweze kutuongoza na aweze kutuvusha salama. So ndugu zangu, karibuni sana siku ya kesho na tuwe wote mpaka siku ya mwisho ya kumpata Mheshimiwa Rais ambaye atachukua madaraka haya.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, kwa pamoja mimi na Kabonge tunasema kwamba hatuna la ziada. Bye bye mpaka siku nyingine. Fahamu Zaidi Channel, we make the world a better place. Bye bye.